Hii hapa remix ya Komasava ilikujaje? Ilikuja baada ya mtu mzima Diamondplatnumz kuweza kum DM Jason Derulo na kutaka kufanya naye ngoma. Yaani hakumwambia kwamba "I want to do Komasava remix", lakini alimwambia kwamba natamani sana tufanye ngoma. Umeona bana, eh? Lakini pia Jason Derulo, kwa sababu alikuwa ashaiona Komasava the way ambavyo ime pop up, watu wameipokea vizuri, ina namba kubwa sana ya watu ambao wanaendelea kuifuatilia and stuff like that. Diamondplatnumz akamwambia mtu mzima Jason Derulo, anatamani tufanye ngoma, lakini Derulo mwenyewe akamwambia, "Yes, it's possible kufanya ngoma, lakini unaonaje kama tukifanya remix ya ngoma ya Komasava ambayo umeshaiachia imeenda duniani this time?" Diamondplatnumz akuwa na iana akasema, "Kwani mimi ni nani? Kwa nini tusiipushi Komasava izidi kufika mbali?" Na ukumbuke Diamondplatnumz aliachia audio ya Komasava, alikuwa hajaachia official video ya ngoma yake ya Komasava. Baada ya hapo tunakumbuka kwamba official video ya Komasava ndo ili introduce mtu mzima Jason Derulo na kuweza kuhusika kwenye ngoma ya remix ya Komasava. Kwa hiyo mchongo mzima wa Jason Derulo kuingia kwenye Komasava, Diamondplatnumz amesema kwamba yeye ndo aliiomba na sio yeye alimuomba wafanye ile remix. Kwa hiyo Komasava ikaenda hewani kama kawaida, ikafanya vizuri. Mtu mzima Jason Derulo akabless verse yake pale, tukaletea official video ambayo ni tofauti na audio kwa wale wasanii ambao walikuwa wameshiriki, manake waliwekwa wale walioshiriki kwenye audio, lakini pia mtu mzima Jason Derulo akahusika kwenye video, official video ya ngoma ya Koma.